Habari zenu wanahabari. Sisi ndio TAK. TAK inamaanisha Tears Association of Kenya, ambayo inashughulikia wanaume ambao wameachwa. Na leo I hope umesikia watu wakisema it will end in tears, it will end in tears. Tukaona tuform hii group ndio tutetee hawa watu ambao ina end in tears for a short period of time. Sasa mimi ndio chairman wa TAK na huyu ni secretary na huyu jamaa mwingine hapa kando yangu ndio secretary general. Sasa leo tumeita hii press briefing. Tuko na matakwa malilio kwa serikali ambayo tungependa serikali ya address, sana sana Ministry of Health, na ni vitu actually ni vitu mbili. Tunaomba serikali ishukishe celebration ya anniversary from 1 year ikuje hadi 3 months ama wiki 2 hivi, ndio sasa sisi wengine tuweze kucelebrate. Tunaona watu wana post status happy anniversary, watu kama sisi ambao hatujaifika anniversary. Mimi sijaifika, yangu inafikanga 1 month na inaisha hivyo. So ndio tumekuja leo kuomba serikali itoe kalenda ya ku celebrate anniversary. Na pia hawa marafiki zangu hawa wamesema, by the way, wamenikumbusha pia serikali itenge holiday every month ya Valentine kuliko tungoje each year ya kucelebrate Valentine. Juu hatujawahi celebrate Valentine. So serikali pia ione maneno every month kukuwe na celebration ya Valentine, ndio kila mtu a celebrate, kila mtu afurahi, kila mtu asikuwa analia kila siku. Ikifika Valentine mtu ameshaachwa, instead ya kuenda kujienjoy anaanza kulia. So cuts. So kwa hii malalamisho yote, serikali tunaomba isikize malilio yetu na kuhurumia watu wa TAK, kwa
Niko mkutano, wewe ni ngoja kwa sababu sasa niko mkutano na ni mkutano wa kikazi. Ngoja. Hapana, nilikutumia pesa juzi.
sababu imekuwa
Nywele yako si ulisonga ya jana. Ni nini?
jamaa ni kama ameachwa.
Wacha ngoja kwanza nitoke mkutano tutaongea.
Peleka hii kando kidogo tumalize press conference.
Eh, sina pesa sasa hivi.
Sasa mnavyoona tuko na shida.
Ngoja, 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 ngoja.
Huyu jamaa mwenye amepiga simu hapa hapo kando, members wetu ni kama ameachwa na girlfriend yake, inabidi tumshughulikie.
Ngoja, ngoja, endelea. Simu.
I hope serikali umeona huyu jamaa hadi alikuwa ametengeneza harusi 6 months ago, haijafika 1 year na ameshaachwa. Poleni sana kwa disturbance. Acha tushughulikie huyu jamaa kwanza. Uko na maswali? Hauna maswali? Tutakuja kujibu hilo. Kama mko na maswali tutaita siku nyingine. Cut.